Utakuwa tatu. Halafu Watanzania wengine wanasherehekea, oya oya oya, imekuwa tatu, imekuwa tatu. Ah, sawa. Kwa mfano itakapokuwa tatu halafu ukapata hasara, wewe utakuwa wapi? Uingereza, London, Marekani, India? Alafu tunakuuliza, huyu aliyetuambia sie tumekuwa tatu, unamjua huyu? Unajua usichekelee kila mvulana anakuja na dada yako nyumbani. Jiulize vizuri, wewe ni nani? Unafanya shughuli gani? Una mpango gani na dada yangu? I am very serious, brother, napenda kufahamu mambo haya, unanielewa? Asikuchukulie poa. Sasa uelewe huyo IMF ni nani? Uliza huyo IMF alimfanya nini mzee wetu Mwalimu Nyerere? Usio unakimbia hoja tu, alafu jiulize kwa nini karudi kipindi hiki. Hawataki Stiegler's, hawataki reli, hawataki mamiradi makubwa ya umeme, hawataki tufanye miundombinu. Kwa hiyo nataka tufanye nini? Mteteeni rais wenu, msimuache peke yake. Anayetakiwa mtetee na kumpigania, ndugu zangu, ni sisi hapa, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, walinzi wa chama chetu. Maana vijana ninyi ndio ambao angalau mna orientation. Kule nje wako vijana wazuri, lakini si kama ninyi, kwa sababu ninyi mnaelewa tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Na ndugu Magufuli ndio mwenyekiti wenu, kila siku maono yake anawaambia ninyi kwanza, wengine wanamfuatilia kwenye mkutano wa hadhara na kwenye televisheni. Ninyi you're supposed to be ahead of time.